Magazeti, mitandao mbalimbali ya kijamii, redio pamoja na television ni moja ya njia ambayo inatumika sana kuhabarisha habari mbalimbali. Zitto amvaa Musiba ampa siku moja. Na nukuu anasema, nina kikomo cha maumivu ila kwa hili kitachompata nisilaumiwe. Mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe leo ameonekana kukelwa na habari iliyochapishwa katika gazeti la Tanzanite ambalo linamilikiwa na Cyprian Musiba, ambalo limeandika stori ya kumchafua katika ukurasa wa mbele front page, kwa stori iliyosomeka kwamba katika ukurasa wake wa Instagram Zitto Kabwe ameandika maneno makali na kumpa siku moja Musiba na genge lake kuthibitisha au kukanusha habari yake ambayo wameitoa leo, la sivyo akienda kinyume na hilo asilaumiwe. Anasema hivi kupitia ukurasa wa Instagram: Deo alikuwa zaidi ya rafiki yangu, kwangu mimi hajafa. Uzushi wa gazeti la Tanzanite kama ulilenga kuniumiza wamefanikiwa sana. Ni tangazo la vita. Bahati mbaya sana hata mtu anayeamini chembe za uzushi ule namuona adui. Mniwe radhi. Cyprian Musiba na yeyote mwenye kuhusika na gazeti la Tanzanite wanapaswa kupata funzo ambalo hawatasahau maishani. Sisi kwenye siasa tunaweza kuvumilia mengi. Mimi kama Zitto nina kikomo cha uvumilivu. Ndugu wa Musiba na genge lake wasinilaumu kitachowapata ndugu yao. Ana siku moja tu kuthibitisha au kukanusha habari yake ya leo. Baada ya kesho sitasikia lai ya mtu yoyote inshallah. Mwenyezi Mungu aendelee kunipa subira na hekima. Katika gazeti la Tanzanite, muonekano wa habari picha inamuonesha mke wa Fred Kunjombe, lakini pia inamuonesha na Zitto Zuberi Kabwe. Lakini maneno ambayo yameandikwa ambayo yapo kwenye rangi ya njano, unaambiwa Zitto adaiwa kuoa mke wa Philip Kunjombe. Katika caption za kusapoti yale maneno anasema amuhamisha Kijichi, ampangishia nyumba Masaki, mazito yabainika. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzanite. Hii ni habari ambayo imeleta gumzo sana, na unafahamu kwamba magazeti, television, mitandao ya kijamii, simu, redio ni moja ya njia ambayo inatumika sana kupasha habari na kuhabarisha baadhi ya habari ambazo zinatokea. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa chaneli yetu ya Portion TV. Mimi naitwa Salum Yasin.